Usiniogope. Mbona mimi ni binadamu kama binadamu wa kawaida? Eti kuna tofauti ambayo umeiona nipo nayo? Mimi nimekuita hapa kwa sababu nakuhitaji. Nakupenda uwe mwenza wa maisha yangu. Na nitakupa kila kitu ambacho unakihitaji, ambacho umewahi kukifikiria katika maisha yako, basi mimi nitakupa. Kwa nini? Kwa sababu nakupenda. Nakupenda Kitoroli.
Sorry. Mbona unalala mpaka saa hizi? Ah, mwanangu unalala sana. Oh, inakuwaje?
Safi, niambie.
Fresh.
Kama da.
Kama kawa. Mbona mpaka saa hizi mwanangu umelala?
Da, mwanangu acha.
Okay, poa, nimekufuata basi, jiandae tuje maskani.
Baridi, ngoja nijiandae, nisubiri nje.
Poa, nakuita.
Poa poa. Kiukweli ndoto niliota jana usiku sijui ni kweli au ni ndoto kama zinazotokea za wenzangu. Wanangu, jana mimi nimeota ndoto hiyo, kuna mwanamke mimi kaniita kwenye mti mkubwa na demu anatoka vu. Ananiambia, "Oh, mimi nakutaka, nataka uwe na mimi."
Wewe Kitoroli, je, stori zako zingine. Hiyo nafasi watu wadogo sana au?
Mimi ile ndoto ndo niliota.
Usiku utakuwa umeangalia picha ya kutisha.
Kweli. Asa asa asa.
Sio bure, haiwezekani wewe uone mtu katoka kwenye mtu anatokaje kwenye mti?
Kwema kabisa. Hivi Kitoroli una matatizo gani?
Kitoroli.
Mimi si niliwaambia?
Nini?
Mimi niliwaambia.
Nini? Nini sasa?
Sasa yule mwanamke nilimuota jana usiku ndo yule.
Acha wandazimu. Si Hasani huyu.
Ina maana mtoto wa mzee Bakari amekuwa mwanamke tena?
Sasa ina maana mimi macho yangu mabovu kweli, yani mimi yani
Nina wasiwasi kuna vitu umeshaanza kutumia Kitoroli.
Nafahamu fika hanywi pombe wala havuti bangi. Hivyo nahisi anahitaji msaada zaidi kuliko kuendelea kumpa lawama. Inawezekana kweli, maana duniani hapa tunaishi, pengine tunaishi na viumbe wa ajabu, kila aina ya viumbe vipo hapa.
Asa asa.
Inawezekana ndugu yetu anapotea.
Inawezekana.
hapo umeongea point. Hapo. Yaani swala la kunisaidia. Yaani katika siku zote toka nikujue wewe uzaliwe leo ndo umeongea siku ya point. Yaani leo ndo siku yako ya point, yaani umeongea point.
Wewe ni ndugu yangu,
Naomba unisaidie.
wewe ni ndugu yangu, basi naomba hivi, kuna sehemu nikupeleke ili twende tukuangalie kitu gani kinakusibu, maana hivi vitu vinahitaji msaada wa pili,
Sawa.
Ni kweli kabisa.
upande wa pili, utaalamu zaidi. Kuna macho ambayo pengine sisi hatuyaoni, lakini wapo watu ambao wanaweza kuona vitu visivyoonekana.
Ni kweli. Ni kweli.
Ndiyo yeye.
Basi twende Kitoroli. Huyu ndo Sheikh Faima. Nilikwambia matatizo yako yote yatamalizika hapa. Huyu ana uwezo kuona vitu ambavyo havionekaniki kwa macho ya kawaida, ambao si mwanadamu tunaviona, ambavyo hatuvioni. Yale mashaka yangu nilikuwa nakusema nitakusaidia, sasa hapa ndio sehemu. Sheikh Faima, huyu ndugu yangu bwana anatulalamikia kila siku kwamba kuna vitu mara naviona, mara nimeona mwanamke, sisi tunamuona mwanaume, yani inafika mara tumuelewi.
Naam.
Kwa tumeona sehemu hii ni sehemu ambayo unaweza kumsaidia.
Sawa sawa.
Bwana Kitoroli, huyu ndio Sheikh Faima, atakusaidia matatizo yako.
Bwana nashukuru. Karibu sana kijana. Na karibu sana.
Asante sana.
Bwana, tatizo hili litaisha kama lile la mwanzo, wala halina shida. Nafikiri mpaka umemleta umeniamini, basi nami nitatimiza uaminifu wangu.
Nashukuru sana.
Sasa kutokana huyu ni mara ya kwanza anakuja, inatubidi kwanza tumfanyie kipimo ili tujue ni kweli hayo anayosema ni jini au ana malaria inamsumbua kichwani, au sivyo?
Ni kweli.
Anyosha mkono wako kulia. Bwana, sahihi. Ni kweli anasumbuliwa na hilo tatizo, lakini huyu jini sio mbaya, ni jini mzuri sana. Unajua majini yamegawanyika, kuna majini mabaya, majini walio wazuri. Nasema amepata bahati. Huyu ni jini bahati, hapati kila mtu.
Na ni jini ambaye anaweza kukusaidia katika maisha yako ukatoka hapo ulipo ukawa juu zaidi. Na kushauri usitangaze tangaze kwa watu na usihangaike hangaike kwa waganga wengine, watakufunga.
Lakini Sheikh Mfaume mimi nina wasiwasi. Jini jini tu lakini ujue. Inakuwaje siku ambayo unaweza kumfanyia makosa je?
Ni kweli, lakini sio kila jini ni mbaya. Kuna jini wazuri na kuna jini wabaya pia. Kuna jini bora pia. Hapana.
Nini vipi tena?
Usiwe na wasiwasi kijana. Hapa hawezi kukudhuru. Hii himaya salama kabisa.
Amefika na
Sawa eh? Shusha pressure yako, tuendelee na mazungumzo.